Habari ya leo msikilizaji, naitwa Nasor Mansur Nasor, ni mkurugenzi huduma za uwanachama kutokea taasisi ya mabalozi wa usalama barabarani RSA Tanzania. Na leo tunaendelea na masomo yetu ya usalama barabarani. Tutaangazia umuhimu wa namba za maofisa wa polisi zinazowekwa kwenye mabasi. Tumekuwa tukipokea maswali mengi kwa wananchi kwamba zile namba za kwenye mabasi zina umuhimu gani au zina msaada gani katika kupunguza ajali nchini kwetu. Basi niwaombe abiria tunaposafiri na mabasi kuzitumia zile namba pindi tunapoona uvunjifu wowote wa sheria za usalama barabarani. Na ndiyo maana ile namba iko pale. Unaweza kuona dereva anakwenda mwendo sio sahihi, dereva anaongea na simu muda wote anapokuwa kwenye usukani. Lakini pia majibu yasiyoridhisha kwa makondakta. Yapo magari makondakta wamekuwa na majibu ambayo ya kifedhuli kwa abiria wao. Sisi tunasema abiria ndiyo mfalme anapokuwa kwenye gari na sio mtumwa ama sio mateka. Kwa hiyo basi unapoona viashiria vyovyote vya uvunjifu wa sheria za usalama barabarani, unapoona majibu yasiyo sahihi kutoka kwa watumishi wa kwenye gari, basi tumia namba hizo kwa ajili ya kutoa taarifa. Kutoa taarifa kuko kwa namna mbili. Moja, unaweza ukapiga simu moja kwa moja. Lakini hii wengi huwa wanaiogopa kwa sababu kama gari inakwenda mwendo kasi, na wapo baadhi ya watu wanafurahia sana gari inapokwenda mwendo kasi. Kwa hiyo unapopiga simu vile wanaweza wakakuzodoa ama wakakuita we mnoko na majina mengine mbalimbali. Kwa hiyo kama unahisi huwezi kufanya hivyo kupiga simu, basi chukua ile namba, tuma ujumbe mfupi ama tuma message kwenda namba mojawapo, kwa sababu pale kuna RTO. Mfano gari ambalo linatoka Dodoma, kuna namba ya RTO ya Dodoma, kuna namba ya RTO ya Morogoro, kuna namba ya RTO Pwani na Dar es Salaam. Lakini pia kuna ile ya trafiki makao makuu ambayo hata ile ukiitumia kutuma message kwamba nipo eneo fulani, nimepanda gari fulani, lakini dereva mwendo fulani ana mwendo ambao hauridhishi au ana changamoto 1 2 3, yule wa trafiki kuu atawafikishia kwenye kituo husika. Lakini bora zaidi tumia ile ambayo inahusisha mkoa ambao unapita. Let's say unatokea Mwanza, ukichukua ile namba ambayo ya Shinyanga, au kama unatokea Singida chukua hiyo ya Dodoma ama ya Singida na Tabora ama na maeneo mengine. Kwa hiyo namba hizi zinatusaidia sana sana na tuna appreciate hilo kwa sababu taarifa zimekuwa nyingi za abiria pindi wanapoona uvunjifu wa sheria za usalama barabarani. Lakini sio uvunjifu tu wa sheria za usalama barabarani. Sasa hivi kumekuwa na wahalifu. Wenyewe tumeona kwenye magari wanapanda watu ambao sio waaminifu. Anaweza akapanda mtu, ashajua kwenye begi umeweka fedha ama laptop, basi akakupa kinywaji ukanywa, ukakuta yule mtu amelala ama amezimia. Sasa wewe ambaye upo siti nyingine, kama umeliona lile tukio, unaweza kutumia hizo namba kwa ajili ya kutolea taarifa. Lakini pia sio hilo tu, kuna mambo mengi mengi ambayo yanafanyika huko barabarani. Hata wenyewe watendaji hawa kwenye magari wanaweza kupakia vitu hatarishi kwenye magari. Kwa hiyo tunapaswa tutumie hizi namba kwa ajili ya kutoa taarifa. Tunasema taarifa yako ni muhimu sana kwa jeshi la polisi. Kama tunavyojua, askari ni wachache nchi hii. Bila taarifa hatuwezi kufikia lengo la kupambana na hizi ajali. Kwa hiyo taarifa yako ni muhimu, na unapoona uvunjifu wa sheria za usalama barabarani na uvunjifu mwingine wowote wa sheria za nchi hii, basi ni muhimu sana sana kutumia hizo namba na kutoa taarifa pindi unakapoona hayo yanayotokea. Asanteni sana kwa kunisikiliza, tukutane tena wakati mwingine.